Kifo kinabakia kuwa fumbo, kwa sababu mpaka tunapoongelea dakika hii hakuna mwanadamu, hakuna mwanasayansi yoyote anaweza kutuelezea kifo maana yake nini, yaani kutupa ile tunasema tafsiri ya kifo. Ndiyo madaktari watatuambia kwamba ni pumzi imeisha, lakini kusema ukweli kwamba kifo ni nini baada yake au ni nini kinachotokea hapo, kinabakia kuwa fumbo. Cha pili, kifo kinabakia kuwa ukweli. Kifo kinabakia kuwa ukweli. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu gani? Tunajua wazi kwamba kila mtu atakufa. Kila mtu atakufa. Aidha leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao, lakini utakufa. Nitakufa. Kwa namna gani na wapi? Hakuna mtu